Mheshimiwa Wabunge, kabla hatujaendelea, ningeliomba kuwataarifuni kwamba kwenye mkutano wa kwanza wa bunge jipya kama huu wa kwetu, huwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anahutubia bunge kwa maana ya kuweka dira ya serikali yake kwa miaka 5 inayokuja na utekelezaji wa ilani kadri anavyoona inafaa. Hotuba hiyo ni muhimu, anahutubia bunge, lakini kupitia sisi wabunge anakuwa analihutubia taifa. Kwa hiyo naomba niwataarifuni kwamba kesho kutwa siku ya Ijumaa asubuhi saa 3 kamili tutawaomba waheshimiwa wabunge wote tuwe ndani ya ukumbi huu asubuhi saa 3 kamili asubuhi, na maelekezo mengine tutayapata siku hiyo au kesho. Tutaanza na magwaride hapo nje na utaratibu mwingine, na tutakuwa na wageni wengi kwenye galleries zetu. Tutaomba sana uwahi kufika. Nikisema saa 3 kamili uwe umekaa kwenye kiti, manake tuanze kuwasili saa 2 kamili. Vinginevyo mabarabara huko nje unaweza kukaa kwenye barabara ambayo huwezi kukatiza siku hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawahi na kila mmoja wetu akawepo, na mheshimiwa mbunge yeyote yule ambaye ametoka kwenda popote pale, basi natoa wito turudi Dodoma tayari kuisikiliza hotuba hiyo sisi wenyewe, tuweze kumpokea rais wetu, tumpe kila aina ya ushirikiano. Na wale mliokuwa mnafikiria kuondoka ondoka, basi msiondoke kwanza, ili zoezi hilo liweze kwenda kwa salama na amani. Narudia tena, saa 3 kamili kesho kutwa Ijumaa tuwe seated hapa, na taratibu nyingine zitaendelea kama ilivyo ada. Katibu, kwa shughuli za leo.
Kiapo cha uaminifu kwa wabunge, kiapo kinaendelea.
Kiapo cha uaminifu tunaendelea.